Okay, ni Twalibu 26 hapa tena, nipo katika harakati za mtu mweusi na hapa tumekutana na mmoja kati ya raia ama nikasema mwananchi wa nchi hii ya Tanzania. Bwana, mambo vipi?
Shwari.
Mambo upo shwari kabisa.
Kabisa kabisa, yaani mswano.
Na unajua leo ni siku ya mwisho kabisa ya mwaka, kwa maana ya mwaka 2025 tunaenda kufunga leo. Ikifika saa 6 usiku mambo ni mengine kabisa, ama mwaka ni mwingine kabisa. Sasa mwaka 2025 vipo vitu ambavyo vimetokea ndani ya mwaka 2025. Wewe kwa upande wako ungependa kujua ni vitu gani ambavyo vimetokea kwa upande wako na hautakuja kuvisahau?
Katika mwaka huu wa 2025 ni matukio mengi sana nimeyapitia ama nimeyapata. Nianze kwa huu mwezi wa mwisho, mwezi wa 12, nigusie huu mwezi wa 12 tu. Tukio kubwa ambalo nimependezwa nalo ni kupata mwaliko wa Bwana Billnass na mke wake Nandy. Huo mwaliko nilipata katika sherehe ya Christmas tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2025. Mwaliko huo ulikuwa unahusu katika sherehe za kuadhimisha sikukuu ya hiyo ya Christmas hiyo. Mwaliko huo nilipata kwa katika familia yetu ikiwemo na mimi pia, tulienda tulisherehekea pamoja.
Ukiachana na tukio hilo ambalo limetokea kwa upande wako, umesema umepata mwaliko kutoka kwa Billnass. Kitu kingine ni kipi ambacho huwezi kukisahau?
Kingine namshukuru Mwenyezi Mungu niliweza kupata barua ya kazi.
Barua ya kazi.
Ehe, nilipata barua ya kazi kutoka Global TV. Nilifanya fanya pale kazi ila unajua mambo ya nini ya chuo na kwenda kwenye media inakupo haifiti vizuri, kwao nikaamua kucancel, ila soon nitaendelea katika kufanya kazi pale Global.
Sawa, hakuna kingine chochote naweza kumalizia hapo?
Kingine mi nashukuru Mungu kwa kuniwezesha kufika mpaka leo hii kumaliza mwaka na kwenda mwaka mwingine. Hilo ni jambo muhimu na jambo kubwa katika maisha yangu kunivukisha mwaka huu.
Sawa.
Ndio.
Hata sisi tunapokea dua na kukwambia wewe ambao unatufuatilia hapo, usiache kusubscribe na kulike katika peji zetu za kijamii. Mimi ni Twalibu 26, till next time.